Falibadatu walfadailu fi kulli shahr, ibada na mambo ya kheri yapo katika kila mwezi, sio mwezi wa Ramadhani peke yake. Shekhe, ndani ya Ramadhani si alikuwa ukialika watu wakifuturu? Je, baada ya Ramadhani huwezi kualika mtu kuja kula chakula shekhe? Ramadhani alikuwa mashaallah wawashika watu kwa nguvu, twende shekhe nyumbani ukafuturu, shekhe karibu shekhe. Lakini Ramadhani imemalizika, je, huo mtindo upo? Hakuna. Mtu ashawahi kukushika lunch akakwambia twende ukale lunch kwangu? Nani yupo? Bali watu wanakimbiana, ukiwauliza wanakuambia uchumi shekhe, uchumi uko vibaya shekhe. Ramadhani uchumi haukuwa mzuri, ulikuwa vibaya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ila ni watu wamejizoesha kwamba Ramadhani ndio kufanya nini? Kufanya kheri. Miezi mingine hufai kufanya nini? Kufanya kheri. Watu wamejizoesha hivyo. Kisha akasema warabu yashkuru ala alqalil, na Mwenyezi Mungu huwa anashukuru kichache. Mwenyezi Mungu huyu, Mwenyezi Mungu, ile amali ndogo ambayo unayoifanya kwa ajili yake Allah huwa anashukuru. Wayuthibu thawaba aljazila, tena anakulipa thawabu nyingi Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo ulichokifanya Allah anakulipa kingi. Lakini leo maal asafi shadid, Waislamu wenyewe ndio wale Waislamu wa Ramadhani. Ramadhani imemalizika, imeenda na nini? Na kheri zake. Ramadhani imemalizika, imeenda na ibada zake. Ramadhani imemalizika, imeenda na saumu yake. Leo wale walikuwa wakifunga Ramadhani, saumu za sunna hakuna tena. Saumu zimeachiwa kina nani? Saumu hizi za sunna wameachiwa kina nani? Wameachiwa wazee. Kwa sababu gani? Wao ndio wako karibu, wanachungulia kaburi, anytime watawazika. Watu wana imani hizo potofu. Ni wazee wangapi mpaka leo wako ngangare na vijana wangapi wamezikwa? Si ni wengi tu. Kwa hiyo tuache kasumba na ujinga wa akili zetu tulizokuwa nazo kwamba wanaokufa ni wazee, vijana hawa. Vijana wengi washakufa na wazee wamebaki. Kwa hiyo kifo hakichagui huyu ni mzee, huyu ni waweza kusema huyu mzee kila nikimuona huyu hatoboi miaka miwili, huyu tutamzika huyu. Kumbe wajisemea mwenyewe, hutoboi miaka miwili tutakuzika. Ni kweli si kweli?